Kufuatia shambulizi na kutekwa nyara kwa mpelelezi wa kibinafsi maarufu kama Jane Mugo, sasa amejitokeza akidai maisha yake yapo hatarini. Wiki jana Mugo alitekwa nyara na watu wasiojulikana akiwa safarini katika barabara Eldoret kuelekea Nairobi na kuachwa katika msitu wa Sengalo.
Removed a rungu from the car and started beating me up using the rungu. He started hitting me up at the end. I was operated last night.
Akizungumza akiwa hospitalini eneo la Eldoret, Mugo sasa ameitaka idara ya DCI kuangazia tukio hilo ambalo sasa analihusisha na kesi ya mauaji inayomhusisha polisi mmoja kaunti ya Busia.
I've been following up a certain case. 2 weeks ago, I was in Busia and we arrested some suspect of murder. But during the investigation, we realized that a certain police officer was involved in a case of murder. But we agreed as a family we leave the matter pending, so we stopped. But four of the suspects are in prison.
Hayo yakijiri, polisi tayari wameanzisha uchunguzi wa kuwakamata wahusika waliomteka nyara Jane Mugo. Wiki jana mpelelezi huyo wa kibinafsi alitekwa nyara na kushambuliwa na watu wanne asiowajua. Inadaiwa kuwa walimnasa Mugo akiwa safarini mida ya saa 12 jioni na kisha kumwacha katika msitu wa Sengalo.
Nikiongea kama mwanaume kwamba mwanamke kufunja mwanamke mkono, na hiyo mikono ndio ilikulea, ilikunyonyesha, inakushika, kukunyonyesha, kukupangusa, kufanyia kila kitu, hiyo ni laana kubwa sana. Na tunaomba serikali yetu wafanye uchunguzi ya haraka, tupate ukweli kama jamii, wapate haki, jamii ipate haki.
Alitekwa nyara pamoja na dereva wake. Milia Kisienya, Runinga ya K24.